Naam, habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu tumeshuhudia jana imeendelea tena mahakamani, ambapo mahakama imelitupilia mbali ombi la Tundu Lissu, lakini pia kubwa zaidi tumeshuhudia mvutano mkubwa ukitokea mahakamani baina ya askari pamoja na mawakili ambao uliibuka pale mahakamani. Lakini pia ukipita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii utakuta katika wale askari magereza ambao walikuwa wanazozana na mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, kuna mmoja wao ambaye alikuwa amevaa suti nyeusi, swala ambalo watu wengi wamehoji sana, hususan kufuatia usalama wa Tundu Lissu. Kama unakumbuka siku kadhaa nyuma zilizopita kulikuwa na taarifa kwamba kuna mipango au njama za kutaka kumwekea sumu au kumuua Tundu Lissu akiwa gerezani. Sasa watu wanahoji kwamba huyo jamaa kwa nini hakuvaa sare za magereza, lakini pia pale kizimbani ambapo askari magereza walikuwa wamemsogelea mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, yeye alikuwa anafanya kitu gani? Watu wengi wamehoji jambo hilo, na mmoja kati ya watu ambao wamehoji swala hilo, hoja ya usalama wa Lissu, ni Maria Sarungi ambaye kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii alihoji kwamba mtu kama Gerson Msigwa anatuambia tupuuze ishu ya Lissu kupewa sumu, wakati watu wasiokuwa na utambulisho rasmi na makaunda suti zao wanamsogelea Lissu hadi kizimbani. Nasubiri Judicial Tanzania mtueleze huu ni utaratibu gani? Hayo yalikuwa ni maneno ya Maria Sarungi akihoji juu ya uwepo wa mtu ambaye hana uniform za magereza karibu na Lissu kizimbani. Sasa naliacha kwako Mtanzania, wewe pia ulifikiria jambo lolote kama hilo? Lakini pia Maria Sarungi unaona alikuwa yupo sahihi kuhoji jambo hilo, lakini kama nilivyokuambia siku ya jana ni kwamba Lissu alikuwa amefungua shauri la maombi mahakamani na lengo lake lilikuwa ni kupinga uamuzi wa mahakama ya hakimu mkazi Dar es Salaam Kisutu kuahirisha usikilizwaji wa kesi ya kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni uliotolewa Juni 2 mwaka 2025. Sasa kilichokuja kutokea mahakamani, nadhani wengi pia jana walikuwa nasubiria nizungumzie hiki kitu kilichokuja kutokea mahakamani mbele ya viongozi wengi wa Chadema ambao walifika mahakamani ni kwamba mahakama ilitupilia mbali maombi ya Lissu, lakini kama nilivyokuambia, mvutano mkubwa mno ulitokea pale mahakamani muda ambao kesi imekwisha, Lissu akawa anazungumza na mawakili wake. Kama nakumbuka, pia kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanatokea Lissu pamoja na mawakili wake mara nyingi sana wamekuwa wakizungumza kwamba wananyimwa nafasi ya kuzungumza, hata wakimtembelea Lissu gerezani wanaweza kuwa wanazungumza hapa, lakini askari magereza wakawa wapo karibu yao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kama mawakili pamoja na mteja wao wanakosa uhuru wa kuvizungumza. Sasa Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula amechambua pia mvutano mkubwa ambao umetokea mahakamani kati ya askari magereza pamoja na mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, na hii ilikuwa tu ni baada ya Lissu kutaka kuzungumza na mawakili wake kufuatia uamuzi wa mahakama kutolewa, ambapo askari magereza walizuia Lissu asizungumze na mawakili wake. Kwa hiyo tukashuhudia pale mvutano. Hata ukitazama hizi picha utaona namna ambavyo askari magereza walikuwa wakishauti, lakini pia Lissu akijaribu kuelekeza kwamba ni haki yake kuongea na mawakili wake, lakini pia tumesikia kauli za mawakili wake wakitaka maelekezo au mahakama iweze kuelezea hiki ambacho amekifanya askari magereza. Je, walikuwa wapo sawa? Askofu mkuu ameandika kauli ya askofu juu ya askari magereza waliomnyanyasa Lissu mahakamani. Bandekile Mwamakula, askofu mkuu, anasema kwamba walimnyanyasa Lissu mahakamani. Kwanza ameanza kwa kusema tarehe 24 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 Tulifika katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kusikiliza kesi ya uhaini inayomkabili Mheshimiwa Tundu Lissu. Tulipofika getini, gari lilizuiwa kuingia na askari waliovaa uniform na ambao hawakuvaa. Nje ya geti, viongozi wa Chadema akiwemo John Pambalu walikuwa wakipokea kipigo cha kutisha kutoka kwa askari polisi na kutupwa kwenye defender za polisi kama magunia. Sisi askofu tulisimama kwa muda getini tukifikiri ya kuwa tutafunguliwa lango la mahakama, lakini jambo hilo halikutokea. Lakini cha ajabu, sura za askari wa vyeo ambao walikuwepo pale, wote wenye uniform na wale wasiokuwa na uniform, zilikuwa zimevaa unyama wa kutisha sana. Sura zile hazikuwa zinaonyesha uungwana hata kidogo. Anaendelea hapa Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula anasema, tulisimama pale kwa muda wa dakika kadhaa wakisubiri maelekezo kutoka juu kama wataturuhusu kuingia mahakamani au la. Ghafla wakaja askari waliotumwa kutuondoa mahali pale. Sisi hatukusikia mazungumzo yao getini na wakubwa wao, lakini sura na miili yao vilionyesha kuwa wale hawakuwa watu wema kwetu. Anasema katika mazingira hayo alijitokeza askari mmoja aliyejifanya na kuja kutuondoa, lakini alipotukaribia alitueleza kwa sauti ya chini sana maneno ambayo wenzake hawakusikia. Alitusihi kuwa tuondoke haraka sana mahali pale kwa kuwa usalama wa askofu haukuwepo kwa wale watu. Tulitafakari kwa haraka ujumbe wake tukaoanisha na sura za makamanda wale waliokuwa getini, ndipo tukagundua hakukuwa salama mahali pale. Askofu anasema kwamba tulipoanza kuondoka mahali pale ndio tukaona kiongozi wa Chadema hajiwezi kwa kipigo na kung'atwa na mbwa na polisi, lakini tulielezwa kuwa alikuwa anaitwa Noeli. Sasa hapa najaribu kukumbushia, kama nakumbuka ile siku ya kwanza ambapo mahakama ilikuwa imesema kwamba kesi ya Lissu itasikilizwa kwa njia ya mtandao, lakini kwa upande wa mawakili wa Lissu walikuwa hawakupewa taarifa hizo, yani walicheleweshwa kupewa taarifa. Kwa hiyo viongozi wa Chadema, lakini pia makada, wanachama na viongozi wengine wa kimataifa ambao walikuja kuhudhuria kwenye kesi walifika mahakamani, na kilichotokea kama nakumbuka, tulishuhudia viongozi wa Chadema wakipigwa, wafuasi wengi wa Chadema walipigwa sana, wengine wakatupwa mabwe pande na wengine wakaokotwa sehemu mbalimbali wakiwa wamevunjwa miguu. Na mpaka hivi tunavyozungumza ni kwamba John Pambalu ni moja kati ya viongozi ambao bado wanatembelea magongo, lakini bado viongozi wengine pia majeraha yao bado hayajapona. Sasa askofu hapa anaendelea na kusema kwamba sisi tulifikiri ukatili kama ule haukuwa sehemu ya askari magereza wasindikizao watuhumiwa mahakamani. Fikra zetu hazikuwa sahihi, kwani wapo askari magereza ambao sura zao ni zaidi ya askari polisi tuliowaona getini Kisutu siku ile ya tarehe 24 ya mwezi wa 4 mwaka 2025, waliowaamrisha hata mbwa wa mng'ate Noeli. Lakini kuwa mbwa wetu huku ni wakatili sana kuliko wale wa Uingereza. Hili ni jambo lingine tutakalolijadili kwa kina siku za kwenye kipanda uso. Lakini anasema kwamba jana tulishtuka kuwaona askari wa magereza wakimzuia Tundu Lissu asiongee na mawakili wake ndani ya mahakama. Hili lilikuwa tukio la ajabu, aibu na la kikatili sana kuwahi kufanywa na askari magereza kwa mtuhumiwa akiwa kizimbani. Anasema hapa Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula kwamba inajulikana wazi kuwa majukumu ya askari magereza ni kumfikisha mtuhumiwa mahakamani na kulinda usalama wake akiwa mahakamani. Anasema uhuru wa mtuhumiwa awapo ndani ya kizimba mahakamani unakuwa ni jukumu la hakimu na jaji, lakini pia uhuru wa mtuhumiwa kuongea akiwa kizimbani unakuwa mikononi mwa jaji au hakimu. Ndio maana jaji au hakimu anaweza kutoa amri muda wowote mtuhumiwa asirudi gerezani. Anamalizia malizia hapa anasema, lakini sura za askari wale wa magereza, hasa huyo askari mwenye mawe matatu mabegani mwake, zilionyesha dharau na chuki ya wazi kwa Mheshimiwa Tundu Lissu.
Anasema inaonekana hao ni askari wa magereza waliotumwa kwa kazi maalum dhidi ya Lissu. Kama mchana kweupe askari hao wa magereza wanaweza kufanya hayo kwa Mheshimiwa Lissu, inakuwaje anapokuwa kule gerezani? Anahoji hapa Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula. Kwanza anarudia tena hapa, anasema kwamba sura za askari wale wa magereza, hasa huyo askari mwenye mawe matatu mabegani mwake, zilionyesha dharau na chuki ya wazi kwa Mheshimiwa Lissu. Anasema inaonekana hao ni askari wa magereza waliotumwa kwa kazi maalum dhidi ya Lissu. Kama mchana kweupe askari hao wa magereza wanaweza kufanya hayo kwa Mheshimiwa Lissu, inakuwaje anapokuwa kule gerezani? Anahoji hapa. Askofu mkuu anasema ni matumaini yetu kuwa mahakama itatoa kauli juu ya kilichotokea jana kwa Mheshimiwa Lissu pale mahakamani. Anasema tena kwamba lakini pia ni matumaini yetu kuwa jeshi la magereza kwa upande wao nao pia litatoa tamko juu ya nini kilitokea kwa maafisa wao pale mahakamani. Askofu anasema tutashangaa sana kuona hao askari ambao walimfedhehesha Lissu pale mahakamani jana wakiendelea kumleta tena mahakamani. Lakini pia tutashangaa zaidi kama huyo askari mwenye mawe matatu mabegani mwake akiendelea pia kumleta Lissu mahakamani. Anamalizia na kusema tunasubiri kuona, je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Mwanakondoo ameshinda, tumfuate Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula. Tarehe 12 Julai mwaka 2025 saa 3 kamili asubuhi ndipo alipochapisha chapisho hili. Watu wengi pia wametoa maoni yao hapa kufuatia hiki, lakini pia kile ambacho kilitokea mahakamani siku ya jana. Lakini pia kama Mtanzania na ulishuhudia tukio hilo, una nafasi pia kushare na sisi maoni yako. Huyu wa kwanza anasema kwamba ujue imefika mahali sasa uvunjwaji wa sheria nchini umekuwa wazi wazi na limekuwa ni jambo la kawaida sana kwa wavunjaji sheria, wanalindwa wakosefu kwa wanachofanya, inasikitisha sana. Lakini pia huyu mwingine anaitwa Man Muda, yeye kwa upande wake anasema kwamba vita anayopigana Tundu Lissu ni ngumu sana, na muombea awe mvumilivu sana, lakini simuonei huruma kabisa, bali namuonea choyo kwa ujasiri huu alionao Tundu Lissu. Kama akiamua ajiunge na watesi wake na kwa huu mchaka mchaka nao wakimbiza, basi bei yake ni kubwa sana kama ataamua kujiuza. Ameamua kutokujali lolote kuhusu yeye pamoja na familia yake, na ameona ajitolee hata uhai wake kwa ajili ya wanyonge wa nchi hii. Lakini pia mwingine anaitwa Fredrick Kinyaha anasema kwamba kwa upande wangu mimi ubaya una malipo, unayemnyanyasa leo kesho anaweza akawa kiongozi, ukajutia uliokuwa unayafanya na kinga ukawa huna. Lakini pia mwingine anaitwa Mbaga Karimu anasema kwamba tuishi kwa kupendana na sio kwa chuki. Lakini pia mwingine anasema kwamba anaitwa Ziara Kachale anasema kwamba kuna haja ya kupeleka watoto shule waelewe haki zao na wajibu wao ni upi. Anasema kwamba tuachane na mambo ya kutafutiana connection, madhara yake ndo kama haya ya mtu kuamua kubishana na vitu vilivyopo kisheria. Hii ni aibu kwa taifa. Ni Watanzania wengi ambao wamepata nafasi pia ya kutoa maoni yao kwenye chapisho hili la Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula kufuatia kile ambacho kimetokea mahakamani siku ya jana, mvutano mkali pamoja na mabishano makubwa mno kati ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu pamoja na askari magereza. Lakini pia huko mitandaoni, kama nilivyokuambia, kwenye wale askari magereza, mmoja wao huyu ambao namtazama hapa alionekana hana sare za magereza. Watu wanahoji kwamba usalama wa Lissu unakuwaje, lakini pia wengine wakitaka magereza kutoa tamko kwamba imekuwaje mtu yule ambaye hana sare za magereza alipanda kizimbani karibu na Lissu, wakati kuna taarifa ambazo zimesambaa juzi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na Chadema pia wakatoa tamko na taarifa kwa umma ya kwamba kuna njama na taarifa ya kwamba Tundu Lissu wanataka kumwekea sumu akiwa gerezani. Kwa hiyo wanahoji usalama wa Lissu, uwepo wa watu ambao hawajavaa sare za magereza karibu na Tundu Lissu. Tuachie maoni yako pia kwa hiki ambacho kimetokea, nini mtazamo wako? Lakini niseme kubwa zaidi, endelea kutufuatilia na kaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali ili uweze kuelimika, lakini pia kuhabarika.